Tuzungumzie siasa na kwamba mimi nang'atuka, lakini nimesema sitastaafu siasa. Kwa hiyo nipo kazini muda wote, lakini sitaki kugombea.
Kwa nini mheshimiwa?
Kwanza uelewe.
Kwa nini unadhani miaka 5 hii imekutosha?
Kwanza uelewe, mimi miaka yote mpaka umri huu unakaribia miaka 60 nimekuwa natembea kwa maneno ambayo nayazungumza. Kile ninacho plani ndio natembea nacho. Siwezi kusema wanasiasa wengi wako hapo bungeni na hata wakisikia wakinichukia wanichukie. Wapo wengi walishasema mimi mnipe kipindi cha mwisho, lakini ikifika wakati wanadanganya watu, oh, kuna wazee wamenifuata, wananchi wananitaka sijui nini. Lakini tambua, ndio maana ikawekwa miaka 5. Miaka 5 ikiisha, kuna siku unapenda hupendi utaondolewa. Sasa mimi niliweka lengo la miaka 5 na mimi nimefuata maneno yangu. Lakini ingawa wengine wanafikiri kwamba mimi siko vizuri kisiasa, mimi niko vizuri mno na mtu hawezi kujilinganisha na mimi, kwa sababu mimi nina mambo nimefanya, na ukweli tumewakomboa watu kutoka kwenye ukandamizaji wa wenzetu wale ambao tulikuwa tunawapatia kura. Wengi walikuwa wanapata kura Ulyankulu, ndio maana walikuwa hataki sisi tupate jimbo. Lakini tukipata hiyo wilaya nimesema tutakaa vizuri. Sasa siasa na uchaguzi. Uchaguzi unakuja na jimbo letu kwa maana halisi kuanzia tarehe 1 Julai jimbo liko wazi. Liko wazi, ingawa majimbo yote yatakuwa wazi. La kwangu na wengine wameshataja, siwezi kuwarudia majina yao, lakini yatakuwa wazi. Na maana yake ni kama rais anapomaliza miaka 10, yani huwa kuna maneno mabaya tu siwezi kuyatamka hapa, huwa ni la wote. Umeelewa? Na nadhani nyinyi mnajua kuna maneno ya mjini, mimi nitumie tu, linakuwa la wote. Wanakuja, unakumbuka uchaguzi huu tuliomaliza, wagombea urais walikuwa zaidi ya 40. Kwa hiyo na mimi kule, kwa sababu mimi sigombei, vijana wanakuja. Hata watu ambao Ulyankulu walikuwa hawaijui. Manake huwezi kutoka Marekani, wewe Marekani ukaja kugombea urais wa Tanzania, haipo, si ndio? Lakini sisi ukiwa humu ndani ya Tanzania una ruhusa ya kwenda popote na kugombea popote. Lakini wapo wengi, nimesema kuna watu hata Ulyankulu hawaijui. Yani walikuwa hawaijui na hawajui tunakabiliwa na shida gani. Leo hii wameshatangaza nia, wapo wanapita pita kama kawaida, lakini waendelee. Lakini ari yangu, rai yangu kwa watu wa Ulyankulu na hasa viongozi wetu wa CCM watakaopiga kura za maoni, watuletee mtu safi, mtu safi